Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom, popote ulipo mpendwa mtazamaji unayenisikiliza siku ya leo, niko mahali hapa tena katika kipindi hiki cha Command Your Day It Is Well. Popote unaponisikiliza, popote ulipo, napenda nikukaribishe kwa furaha na amani kabisa kwenye kipindi hiki cha Command Your Day It Is Well hapa Chomozani. Haleluya, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na siku ya leo utakuwa nami Nabii wa Mungu Joshua BM nikikuongoza katika neno na maombi kwa ajili ya utukufu wa jina lake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Basi popote ulipo, ungana nami tunapoomba haya maombi kwa ajili ya kufungua kipindi. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako njema. Asante kwa ajili ya kibali na neema ambayo umeiachilia siku ya leo kwenye maisha ya watoto wako. Umetupa siku hii ya leo tutawale na kumiliki. Umetupa hii siku ya leo tuweze kufanya mambo makubwa. Bwana Yesu, pokea sifa, pokea shukrani na heshima na azama zote. Jina lako lihimidiwe na libarikiwe Yesu. Ninaomba haya nikiamini Roho Mtakatifu unazungumza na kusema na kila mmoja anayesikiliza na kutazama kupitia mimi mtu wako Bwana. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo utakuwa tena katika kipindi hiki tukizungumza habari za ufalme wa Mungu, ni maarifa katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tusome kwenye kitabu cha Yeremia 32 mstari wa 27. Kitabu cha Yeremia, hapo ulipo kama una Biblia yako unaweza ukachukua tu Biblia yako ukasoma pamoja nami kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu wetu. Haleluya. Kitabu cha Yeremia sura ya 32 mstari wa 27, maandiko yanasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote asiloliweza? Bwana asifiwe sana. Asubuhi ya leo Bwana ameituma neno ambalo linakuja kwenye maisha yako, na hili neno halizuiliwi na chochote. Hili neno linaelekea katika kila eneo la maisha yako, iwe katika kazi, iwe katika afya, iwe katika ndoa, iwe katika familia, iwe katika huduma, iwe katika chochote unachokifanya. Biblia inaandika inasema, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote asiloliweza? Bwana asifiwe sana. Hakika hakuna neno gumu lolote ambalo Mungu haliwezi. Bwana asifiwe sana. Hakuna jambo lolote lililo gumu ambalo Mungu hawezi kulitatua katika maisha yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo nataka nikuonyeshe kitu ambacho kinafanya wakati mwingine uone kwenye maisha yako kwamba jambo hili haliwezekani. Nataka nikuonyeshe kitu ambacho kinafanya wakati mwingine wewe uone ya kuwa kuna vitu Mungu anaweza kufanya alafu kuna vitu hawezi kufanya. Wakati mwingine unakuwa unatafakari na kuhisi kwamba labda kuna namna sijaelewa, labda kuna namna sijafanya. Nataka nikuonyeshe sababu ambayo inapelekea mambo yanakuwa magumu, mambo yanakuwa hayawezekaniki. Hata ukifunga na kuomba bado hayawezekaniki, hata ukishinda kanisani bado hayawezekaniki. Nataka nikuonyeshe sababu mojawapo ambayo inapelekea ugumu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma mwanzoni anasema hivi, mimi ni Bwana, haleluya, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Anasema tazama. Maana yake ni nini? Ona.
Maanake ni nini? Focus that I am God of all flesh. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Neno la Mungu halipingwi wala haliwezi kutanguka. Ni hakika Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, kwa sababu Mungu ameumba miili yote. Haleluya. Mungu amemuumba kila unayemuona duniani. Mungu amemuumba kila mtu anayeonekana duniani kwa namna ile ile anayoonekana. Ni mtu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni mwili ambao Mungu ameutengeneza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa chochote unachokiona duniani ni uumbaji wa Mungu. Haleluya. Sasa swali ambalo linazaliwa katika hii scripture ni hili hapa. Je, kila mwenye mwili ana Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Maana yake Mungu yuko tayari kutenda kazi, kuishi, kufanya vitu na kila mwenye mwili. Yuko tayari, anapatikana kwa yeyote ambaye ana mwili. Lakini swali linazaliwa, je, kila mwenye mwili ana Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Safiri pamoja nami kwenye kitabu cha Isaya. Tufike kwenye kitabu cha Isaya tuone kitu. 57 mstari wa 15. Kuna kitu cha tofauti sana anazungumza mahali pale. Anasema hivi, maana yeye aliye juu, oh haleluya, Yeye aliye juu, aliyetukuka, Mungu aliye juu, aliyetukuka, anasema akae milele. Kwanza ni Mungu aliye juu sana, fahamu zake hazichunguziki, hekima yake iko juu, maarifa yake ni ajabu. Alafu anasema ametukuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ametukuka. Huyu Mungu ni Mungu aliyejawa na utukufu, ni Mungu aliyejawa na utukufu mkuu kwenye maisha yake. Alafu anasema yeye akae milele. Hakuna karne wala hakuna millennium ambayo itakuja kumuondoa Mungu. Mungu ni Mungu wa milele, ufalme wake ni wa milele. Bwana asifiwe sana. Anazungumza kitu sasa, anasema ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, huyo Mungu ambaye ameumba wote wenye mwili, ambaye anasema Mungu ni wa wote wenye mwili, Mungu mtakatifu, Mungu aliye juu sana, Mungu anayedumu milele, anasema hivi, yeye ambaye jina lake ni takatifu, anasemaje? Nakaa mimi mahali palipoinuka. Oh, haleluya! Mungu anaketi mahali palipoinuka, lakini anaendelea anasema palipo patakatifu. Bwana asifiwe sana. Mungu anaketi mahali palipoinuka na mahali patakatifu, lakini anazungumza kitu kingine, anasema hivi tena, pamoja na yeye nani sasa? Mtu nani sasa? Mwenye mwili, yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo ya waliotubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, kwa sababu wote tumeumbwa na Mungu, wote tunaishi kwa nguvu ya Mungu, wote we are sustained by the power of God. Lakini kuna kitu anazungumza kwenye Isaya 57 mstari wa 15, anasema yeye huyu Mungu anaketi mahali palipoinuka. Haleluya! Anaketi mahali palipo nini? Inuka, mahali ambapo pako juu. Haleluya! Lakini pia anaketi na roho, na anaketi na yeye ambaye ana roho iliyotubu na kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anapatikana ndani ya mwili ambao huu mwili una roho iliyotubu na kunyenyekea. Oh, glory to God. Ndiyo, ni Mungu wa wote wenye mwili. Ndiyo, ni Mungu wa watu wote. Ndiyo, Mungu anapatikana kila mahali. Ndiyo, lakini anasema yeye anakaa, anapatikana, anaishi, anafanya makao ndani ya yeye huyu mtu, ndani ya wewe, ndani ya yule ambaye ana roho ya kutubu na kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna vitu katika maisha umemwomba Mungu kwa muda mrefu, umepambana kwa muda mrefu, umefunga na kuomba kwa muda mrefu, umefanya yote, umetumia maandiko yote, lakini bado hujaona mpenyo, bado hujaona badiliko. Amenituma siku ya leo nikukumbushe kwenye maisha yako, unatakiwa uwe na roho iliyotubu na kunyenyekea, roho ya kutubu, roho ya kushuka, roho ya unyenyekevu, roho ambayo imekaa na kumngoja Bwana. Haleluya! Roho isiyojihesabia haki, roho isiyojiinua, roho isiyojiweka juu. Anaketi huyu Mungu na roho iliyotubu na kunyenyekea. Oh, haleluya! Kwa nini anafanya hivyo? Anafanya hivyo kwa sababu ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo. Anasema mioyo ya nini? Mioyo ya waliotubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu akifufua roho yako na akafufua moyo wako, maanake utamuona Mungu. Biblia inasemaje? Heri wenye moyo safi watamuona Mungu. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuachilia roho yako mbele za Bwana iwe safi. Haleluya. Ndipo utamuona huyu Mungu awezaye kutenda jambo jema. Asubuhi ya leo nataka niombe pamoja nawe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watoto wako hawa wamekuwa wakilisikia neno lako siku ya leo, ya kuwa wewe ni Mungu unayeketi na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kufufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo ya waliotubu. Bwana Yesu, ninaomba rehema kwa ajili ya watu wako. Ninaomba rehema kwa ajili ya biashara zao. Ninaomba rehema kwa ajili ya familia. Ninaomba rehema kwa ajili ya afya zao. Ninaomba rehema kwa ajili ya kazi zao, ndoa zao, kwa jina la Yesu. Bwana, rehemu katika maisha yao kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana, anza upya tena nao katika jina la Yesu. Ile roho ya kutubu na kunyenyekea ikaumbike ndani yako sasa, wewe unayenisikiliza, katika jina la Yesu Kristo, ili uweze kumuona Mungu katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ulikuwa pamoja nami Nabii wa Bwana Joshua BM katika kipindi hiki cha Command Your Day It Is Well hapa hapa Chomozani. Kwa mawasiliano zaidi napatikana kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Joshua BM, lakini pia katika mawasiliano ya kawaida namba za simu na WhatsApp 0678 422 984 ama 0745 222 984. Kwenye mitandao ya kijamii jina ni Joshua BM, Instagram, YouTube na Facebook. Mpaka hapo ninakutamkia siku yako ikalete faida katika jina la Yesu, amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.